Nani kwani? Sio mimi, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo.
Mume wangu naona leo umependeza asubuhi asubuhi. Sijui safari ya wapi.
Hunzuli huu toka menule malembabu hunzuli sikuwahi kuvaa vizuri. Suma shanaelewa? Sikuwahi kuvaa.
Nakuelewa.
Sasa leo hii nikasema wala sikubali. Nikachukua ule nzuri alipa malembabu ule ndo huu. Nikaupigilia namna hii. Cheka ilivyopendeza kwanza.
Kama hivyo safari ya wapi asubuhi asubuhi yote?
Safari mke wangu kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Safari hii inaelekea kwa Nsimbo mke wangu. Usimenelewa mke wangu. Kule mjomba wake tuna uwezekano wa kwenda kumwelekeza akatukopesha hela. La.
We mme wangu, miela.
Mihela.
Anakaa wapi huyo mjomba wake Msimbo?
Mjomba wake Nsimbo anakaa kule mwisho wa mji kule mke wangu.
Mwisho wa mji. Safari hiyo lini na unarudi lini?
Safari hii inatoka hapa kwanza naenda kwanza kule kwa Nsimbo. Nikitoka kule kwa Nsimbo tunaenda kwa mjomba wake. Kwa sijajua tunarudi lini huko safari, lakini nikitoka kule inabidi narejea kwanza hapa nyumbani kwanza tuje tupangane vizuri, alafu niondoke vizuri.
Sawa mme wangu. Hiyo miela shilingi ngapi?
Mihela hiyo mke wangu hajatutajia bei, hajatuelekeza kwa ni shilingi ngapi mke wangu. Wala hajaelekeza.
Jamani. Sasa mme wangu, inavyoonekana mjomba wake Msimbo ana miela. Nakwambia mme wangu, ukiambiwa uchague miela, uchague miela mingi.
Usijali mke wangu, nasemaje? Hakitupa hela nyingi na bomoa hii nyumba yote mke wangu. Hapa najenga gorofa, kila mtu akikaa kiniangalia, yule Mpemba kajenga gorofa, yule Mpemba kawa tajiri, yule Mpemba kawa kibuli, yule Mpemba kawa jabali, yule Mpemba kawa hatari.
Bwana we. Wacha. Mme wangu usitake nitambe mtaani hapa watu wakanijua. Kama yule mke wake Msimbo anavyopenda kushindana nami, hata niweza wapi mimi yule?
Nasemaje? Yule ameshindana na wewe hawezi kushindana na wewe kwa sababu yule ule mwili mkubwa hata ile mafuta mafuta peke yake.
Minyama ile hata kuna sambusa ipo.
Nasemaje? Nitakunenepesha mke wangu mimi. Hapa lifuta vizuri, hapa nyama, hapa lifuta vizuri, hapa nyama.
Hapa nyama.
Utakuwa ni hatari mke wangu.
Mme wangu, nakwambiaje, nakuombea ukirudi huko upate miela.
Basi inshallah.
Tuwe matajiri.
Haya mke wangu. Swala hilo usijali mke wangu. Umeshaelewa hapo? Swala hilo mke wangu usijali. Umeelewa?
Basi ombea baraka zote ukapate hiyo miela mme wangu.
Basi inshallah mke wangu. Inshallah.
Mimi nitatamba.
Basi inshallah. Mimi naondoka hivi.
Sasa mme wangu, mimi nakutakia safari njema.
Basi inshallah. Basi inshallah.
Nakutakia safari njema mme wangu.
Toba lazim.
Nakutakia safari njema.
Basi mke wangu.
Ukarudi na miela.
Wacha wewe.
Mme wangu.
Swala kama mimi nikunda vizuri, leo inaniuma mke wangu.
Jamani. Amna mme wangu bwana.
Mke wangu na swali moja. Hawa ni mke wangu.
Wapi mme wangu?
Hawataweza kuniibia mimi hapa.
Utakuta kitu salama.
Nasema naacha fuso hapa nyumbani, nikijitokeza mtu kule kaja kunichukulia mke wangu na kuambia nitamuua mke wangu.
Nakwambia fursa nakupa.
Wallahi naua mimi.
Mkate kate vipande vipande.
Ya Allah, ya Allah. Basi mke wangu haina shida. Ndio naelekea hii. Basi inshallah.
Safari njema mme wangu.
Haina shida mke wangu.
Haya.
Sawa.
Mme wangu mimi akipata miela nitajidai mimi.
Yangu mimi ndio nilikuwa nakwambia kwa sababu nani rafiki yangu Mtumbatu tu amenishauri tuende kwa mjomba. Mjomba sasa tuende tukananilie tukaazime hela au akaangalie namna gani za akafanya ya kutusaidia. Sasa yeye ndo akanishauri, kaenda mbele zaidi akanambia kama vipi, kwa sababu yeye kule kuna baadhi ya Watumbatu wanaoa wanaume wenzao. Ndo akasema kama inawezekana alete barua anioe mimi, alafu ile la mali eti ndo tusaidie kujikwamua.
Ha?
Nikamwambia wewe Mtumbatu mjinga nini wewe? Unaniambia maneno kama hayo. Alafu mimi nikiondoka mbilini pale mimi mke wangu atabaki na nani?
Ndio maana nikamwambia tusifikie huko, kama vipi tuende kwa mjomba akatuazime tu hela, ndo nilikuwa namwambia hivyo. Na mimi ndo nikasema nije nikwambie.
Kwa hiyo ina maana kuniamsha kote kule asubuhi na kunimiza mke wangu kufanya kazi haraka haraka na mazungumzo. Mazungumzo ndo haya.
Ndio. Ndo nilikuwa nataka.
Wewe uliona wapi mwanaume anaolewa?
Sasa ndo Mtumbatu ananishauri hivyo, nikamwambia wewe usinishauri kama hivyo, unanishauri mambo mabaya mabaya, mimi hapa mke wangu atakuwa kubali, ndo nimemwambia.
Na kama unataka kuolewa kwa nini ulinioa mimi? Wewe unataka kuolewa kwa nini ulinioa?
Mimi sitaki hata kuolewa, nimemwambia mimi sitaki unishauri hivyo, mke wangu mimi atakuwa kubali. Yule avukupo mjinga.
Sasa kama hamna mbona unachekelea? Kwa hiyo umeridhika kuolewa, si ndio?
Aka yule mpumbavu kabisa Mtumbatu, nikamwambia mimi mpumbavu wewe, unaponishauri vitu kama hivyo vya kijinga jinga, mke wangu mimi atakuwa kubali. Yeye ndo ananikaa kama amenilazimisha, lakini ndo tumekubaliana twende kwa mjomba. Mjomba yuko vizuri ujue mke wangu.
Kwa hiyo ina maana ukienda kwa mjomba hela zitapatikana. Maana mwenyewe nimeyachoka haya maisha.
Mke wangu mjomba yule anakuja watu pale mabosi wanamnyina pale hivyo, unaambiwa pale anawasaidia. Kwa hiyo sisi na Mtumbatu tupo tayari hata tugela za majini tuziko.
Hapo kwenye majini hapo ndio nilipokuwa napasubiri kwa hamu. Au majini hayo. Ukichukua hela za majini kutumia nitakusaidia. Lakini wale wakitaka sadaka naomba ujitoe wewe mwenyewe. Sitaki kutoka mimi wala watoto wangu. Ufe 2000 sizi mali nipumzike.
Naanzaje? Kukutoa wewe naanzaje? We.
Simbo. Ndugu yangu Simbo. Simbo.
Ah.
Niambie ndugu yangu.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum Simbo.
Alaykum salam.
Vitu mengine.
Ah, salama.
Shemeji ya saizi.
Safi.
Safi.
Salama kabisa. Simbo.
Ah, ndo ni kwa nani asi hapo? Nani? Kaa.
Simbo. Niambie Simbo ndugu yangu.
Safi ndugu yangu.
Salama kabisa.
Salama tu.
Bwana ndugu yangu, nimetoka kule nyumbani sasa hivi, nikaona bora niwahi mapema muda kama huu, tuje tufanye ule mpango ambao tuliahidiana kabisa, tuna bibi tuufanye.
Mimi nishaongea hapa na mke wangu tumekubaliana.
Tutoke hapa mapema. Kasha kubali.
Tuondoke.
Wallahi kakubali kweli. Mashaallah.
Twende tu kwa mjomba.
Hebu nisikilize kwanza. Kuhusu swala kwa mjomba wala sina shaka nalo. Kwa sababu zile hata mimi nazihitaji. Tena naomba unisikilize kwa makini.
Nakusikiliza shemeji yangu, mbona
Kama ile swala kwa mjomba sina hata shaka nalo kwa sababu hata mimi hizo pesa nazihitaji.
ni kweli.
Lakini huo mpango wako mwingine huo.
Msimbo nini tena Simbo?
Huo mpango wako mwingine nakwambia huo. Sasa kwa nini unanizuia?
Mbona kwa hivyo
Huyo rafiki yangu mambo kama hayo ukimwambia tunaweza ukatugombanisha, tunaelewana wenyewe.
Msimbo
Kwa hiyo ulikuwa unamsingizia huo.
Huyo rafiki yangu hatujamsingizia. Twende wewe turuhusu tu twende kwa mjomba tu mke wangu basi.
Ah, nendeni.
Msimbo mbona
Sasa tuondoke kwa mjomba sasa.
Ondokeni, nendeni.
Mbona mke wako akwambia masuala ya kuonda na nini, mbona mimi sijataka kujua kulala mgongo wa nne.
Msimbo?
Mjinga ni. Niombee dua mke wangu sawa?
Sawa.
Ka. Hivyo, oh, sawa kweli.
Mke wangu. Nimesahau kukwambia I love you. I love you. Niombee dua umesikia? Sawa?
Haya nenda.
Kama bwana wewe, mahaba gani ajabu ajabu.
Oh. Mimi na sio kama wako sawa.
Mimi nina mawazo.
Una mawazo gani ndugu yangu mie? Mbona sasa vizuri hapo unasema una mawazo una mawazo, wala hunielekeze vizuri kwa sababu gani sasa nielekeze basi bado kufahamu? Nielekeze ndugu yangu wewe. Mawazo gani tena nielekeze?
Hapo unajua kwa sababu gani hapa Mtumbatu hapa? Yaani mimi nilikuwa naona vipi? Kwani mjomba sasa amesema sisi kesho atatugaia hela?
Yeye kasemaje? Kesho tutakapoondoka atatupa hela ya chakula na hela ya nauli
Nauli. Sasa unajua Kimbiji mimi napajua Kimbiji ujue nauli yake kutoka hapa shilingi 15,000 ujue.
15,000. Kwa tunafanyaje sasa ndugu yangu?
Sasa yule pale tutakokufanya yule akitugia na hela kuacha nyumbani, ina maana akatugia hata shilingi 30,000 pengine.
Umeona, anaweza akatugaia shilingi 40,000.
40,000? 40,000 kweli?
Anaweza akatugaia mjomba, unajua hana longolongo.
Mashaallah, 40,000 kama kitu 40,000 unajua itakuwa la sana kwa sababu 40,000 tukipata 40,000 ndugu yangu, wewe 20,000 na mimi elfu ngapi? Na mimi 20,000. Alafu katika 20,000 yangu mimi ile sasa. Sawa, natoa shilingi 10,000. Naacha kwenye familia yangu nyumbani kule, alafu licha ya hapo, sawa, nachukua shilingi 10,000 nyingine inakuwa ya nauli. Umenielewa sijui?
Sawa sawa. Lakini sasa unajua ukifaweka mfano nyumbani ina maana kwamba unanunua nani, lazima sisi tufanye tuage.
Hey, lazima tuage hapo.
Sijui vizuri, unafika sasa ukinunua 10,000 afu ukinunua vitu vizuri vizuri, si lazima utalala tena mzungu wa nne. Ulali.
Wala sala mzungu wa nne hapo itakuwa vizuri sana.
Sasa mimi wazo langu humu si kuna teni.
Toa wazo hilo. Kuna shilingi 10,000 ameweka humu.
Sasa inawezekana mjomba amemwekea mzee Mbega, labda kwa sababu yule mzee Mbega anapenda mambo ya sigara kali, na mambo yao labda alomwekea humu, labda anajua kwamba ndo akachukua akanunue sigara akikuta.
Mambo ya sigara sigara.
Sijui unaelewa vizuri.
Aha. Nishakuelewa hapo.
Na afu mjomba shati yake alotugaia tusifungue siku tutakayoanza safari.
Aha, kumbe leo hii tusifungue, tutapelekea safari ya kuanzia Mbega ndo tufungue.
Yaani hivi hapa masharti yake sisi tukasema tusifungue.
Yaani shemeji, kama unavyoona maisha ya hapa nyumbani, sasa hivi maisha yangu yamekuwa magumu. Tangu ndugu yako aondoke, hali imekuwa mbaya hapa nyumbani. Wewe ya chakula kwangu kwa shida, maisha yangu ya tabu. Hivi mume wangu atarudi kweli?
Pole sana.
Asante shemeji.
Mimi ninavyomjua yule tabia yake na mambo yake na vituko vyake. Kumbe huyo anakaa na njaa tu hapa. Pole sana. Shemeji, kwani kaenda wapi?
Ameenda kutafuta. Shemeji, mbona unanicheka sasa?
Amekuambia ameenda kutafuta.
Ndiyo.
Haja kwenda kutafuta sehemu yoyote. Yuko na mtoto, anastarehe naye, yuko vizuri, mongonyo mongonyo.
Shemeji, hapo unataka kunitania. Mume wangu mimi hawezi kufanya kitu kama hicho bwana.
Mimi nakwambia ukweli shemeji. Yaani ili mimi nakwambia kweli linatoka katika moyo wangu. Jambo la usahihi kabisa.
Hapana.
Ila mimi na shemeji, kwa sababu shemeji nataka tusaidiane shemeji.
Sawa shemeji.
Shemeji, mimi na huruma. Hilo ukitaka kuona huruma na wewe huruma. Ukitaka nikusaidie tunasaidiana. Yaani lazima niende hivyo.
Sasa tusaidiane vipi shemeji? Wewe umesema unataka unisaidie mimi?
Cha kwangu pata na cha kwako tukiungana kinakuwa kimoja, tunakuwa vizuri. Msaada wangu mtaona mkubwa na kukupa vitu vingi.
Hapana shemeji, kama ndo msaada wenyewe ndio huo, mimi sitaki kuusikia kabisa. Tena sitaki kuusikia msaada kama huo nyumbani kwangu. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe umenifikiria vibaya, sio hivyo. Mimi nakwambia wewe shemeji, jinsi tulivyoshibana, jinsi tulivyopendana. Nataka tusaidiane shemeji. Yaani fikirie mimi binadamu shemeji.
Shemeji, yani sitaki mambo kama hayo kabisa. Nimesemaje? Simsaliti mume wangu kiivo hata kidogo nakwambia. Katika kitu ninachokipenda katika dunia hii.
Napata shida.
Sitaki msaada wako. Tena kwa taarifa yako sina shida ya 2000 mbili. Mume wangu kaenda kutafuta mabilioni ya pesa. Akirudi hapa maisha yetu yanabadilika. Shemeji, kwa taarifa yako 2000 mbili zako sizitaki. Mke wako anashinda na njaa kila siku anakuja hapa kulalamika unataka unipe mimi hela. Utanipa mimi hela gani? Utanipa wewe mimi?
Mimi sina shida ya hela. Mimi niko vizuri na uko vizuri, ila wewe unakataa msaada wangu, unakataa kukusaidia. Shauri yako mwenyewe bwana.
La, nakwambia nani nitamsaliti mume wangu kwa ajili ya hela hiyo? Sikufichi mume wangu nampenda shemeji. Tena nampenda vibaya sana kama ulikuwa hujui.
Sasa wewe kama nampenda shemeji, nampenda vibaya. Wewe kaa, utaona mwenyewe. Wewe unakaa mtu sio kwa leo kuelewa kabisa.
Nenda huko. Tena nakwambiaje mume wangu siwezi kumsaliti kihivyo.
Wewe utakaa tu.
Haya maneno ya mkosaji.
Mkosaji ovyo.
Ndio.
Lakini mpaka tukiwa tumeanza safari. Kwa hiyo mimi mawazo yangu tuchukue 10,000 tunaenda nayo kwa mjomba akitujalia yetu hii nauli la kitu tunatia mfukoni vizuri.
Aha. Tunalipia humu nyingine.
Tukifika mbele tunafungua, tunarudishia ile teni. Tusifanye hata udhulumishi. Tunarudisha teni angalau leo tukapata hata kwenda kula supu.
Vizuri.
Leo ndugu yangu
Hiyo vizuri. Kwa sababu gani? Humu tutakuwa tunalipia ile fedha, alafu nyingine tunaikata koni inakuwa tusaidia sisi wenyewe. Lakini kwa leo hii tusilale njaa.
njaa. Na alafu lazima sisi tunatakiwa tufanyeje?
Nishakuelewa hapo.
Tuage.
Kweli.
Sasa wewe unafikiri ukienda nyumbani kwa mfano ukichukua buku tano, buku tano mimi utalala mzungu wa nne?
Tusichelewe sana. Fungua mzigo wasa. Fungua tupate hiyo hela.
Ah, fungua wewe, unataka kufungue mimi? Au na sisi tutafute nini? Tutafute nyimbo tuimbe ya kufungulia.
Sijui wewe sasa.
Tukulelia.
Huku
Aye, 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 fungua. Aye. Watu wanaonekana tunafungua wote hapa.
fungua sasa. Tushirikiane. 5,000 5,000.
Shika kamba hii. Huyu nani kwani?
Sio huyo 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 hapo huyo huyo hapo huyo.
Nyie msiniogope.
Tumbatu. Mimi hapa nataka nifungue. Kwa kidogo hapa.
Lakini ndugu yangu, unajua ni hatari.
Hatari ya nini? Kaa chini kwanza hapo tukueleze vizuri.
Hapa nishachoka, lakini kila nikifikiria
Kwa sababu unajua sisi ndio wajinga wenyewe. Tunakimbia tu saa zote. Tunakuwa kama si mabwege. Kwa sababu kwani mganga si mjomba wangu mimi?
hii
Mimi kwa sababu nimejua wewe si ndo Mtumbatu. Mimi nikajua kwa sababu nyinyi watu wa kule, Watumbatu kule Wazanzibari mambo haya nikikushauri kama unajua hatari hivi nikajua kichwa chako hiki kitafaini. Kita sense eti.
hii ni masuala ya dua au vipi sasa?
Ndio sasa unanisomea hata mimi dua nione asinione peke yangu.
Masuala ya dua. Lakini mimi sifahamu masuala kama hayo.
Lakini hii sasa kile kijini chenyewe kidogo dogo.
Nimeshanielewa.
Mimi naweza nikakipelekea wote kuna sisi. Mimi nakuja sasa hivi kwa sababu kija sasa hivi unaona. Tia kabali.
Ai. Hey. Aya. Eti mwana wewe. Si shababi wewe mwana. Ah, eti ndugu yangu.
Wewe unanipiga kwani wewe au?
Si shababi wewe.
Nakupa.
Dadangu, maisha magumu, lakini hata kama maisha magumu, isifikie kipindi tujizalilishe kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Kwani imekuwaje leo? Maana nimekuja na mesari na si kawaida yako.
Wewe acha tu dada yangu. Unamjua yule mjumbe?
Mjumbe? Huyu mzee Mapwito si Mapwito?
Yule yule mzee Mapwito. Mwenzangu ananitongoza.
Anakutongoza?
Ananitongoza.
Makubwa.
Wewe acha tu dada yangu. Hata kama nina ugumu wa maisha kivipi, isifikie nimzalilishe mume wangu kwa ajili ya pesa.
Kibena mdogo wangu, wapo watu hapa duniani waomba kwa ajili ya kukera tu wenzao, na wapo kwa ajili ya kutumia matatizo ya watu wengine liwe kama daraja la kuvukia wao na kukidhi haja za miili yao. Sasa yeye kama ana pesa, kwa nini asianze kumhudumia mkewe? Mbona mkewe anaishi katika mazingira magumu?
Ndio hapo nashangaa, hata mimi hilo swala nimemwambia mkewe analia njaa kila siku. Leo huyu hajanitongoze mimi ataniweza wapi? Ananitolea elfu mbili mbili vyake na kuambia kavikunja kunja pale, ananidanganya danganya navyo. Nilimtoa nduki. Aka mwenzangu.
Sasa sisi tunatakiwa tusimamie msimamo wetu kama wanawake. Maana wanaume wameumbwa ni watu wa kujaribu tu. Ukipita kwenye mstari wao, wanapita na wewe na maisha mengine yanaendelea. Cha maana hakuna. Tutulie shoga yangu. Na kama unavyojua mdogo wangu, wanaume zetu wameenda kututafutia mijera. Wakirudi huko watakuwa na pesa kama ubwabwa. Sasa kwa mfano wanarudi watu kwa tokako, wanafika hapa wanasisi tumepita na vinuka tope, itakuwaje?
Mwenzangu.
Yaani wakirudi na hizo pesa, nataka tuwatambie wale vinuka tope wote safari wanapenda kutoza wanawake zao waone joto rajiwe, na ikiwezekana kabisa, yani sio hata nisemeje, na kosa tena kuongea.
Cha msingi hapa kutulia kwenye ndoa zetu. Wanawake tuwafundishe wanawake wenzetu tutulie katika ndoa zetu, mambo mazuri yanakuja.
Maana wanaume zetu wakisharudi huko huko wanakotoka, wakirudi na hiyo mijiera, nakwambia yajayo yatafurahisha. Yatafurahisha, yani sio mchezo. Nao vinuka tope ya wao wanaopenda kutongoza wanawake wa wenzao. Mbona wataiona joto ya jiwe mwaka huu?
Na bila kusahau dadangu, mvumilivu siku zote hula mbivu. Tuvumilie, tutakula zilizoiva.
Hey! Kibena kakua. Na hichi ndio nilichokuwa nakisubiri kwa Kibena. Huyu ndio Kibena nilokuwa namtarajia. Upo mwanangu, umekuwa na somo limekuingia.
Ni Na bila kusahau dadangu, mvumilivu siku zote hula mbivu. Tuvumilie dadangu, tutakula ziloiva.
Usinifurahishe Kibena, umekuwa. Kweli umekuwa sasa mdogo wangu.
Hamna kitu. Haki ya Mungu tena nilikuwa nakutania. Watu tunakaa tunakimbia tu kama si maboya. Na haya yote haya umeyataka wewe haya.
Nani?
Si wewe.
Alafu wewe akili zako zina akili kweli? Wewe sio umenishawishi mimi?
Mimi nikajua wewe mtumbatu kwa sababu wewe kweli kule mambo ya Unguja Unguja utajua hapa utaniambia sifungue. Kumbe wewe unataka kunigeuka, nishajua michezo unanichezea wewe.
Hey.
Wewe boya nini?
Alafu wewe ala akili hauna.
Nitakupelekea moto mimi. Pelekea moto. Wewe boya kumbe wewe kama mke wangu nini tufungue, kumbe unataka kunigeuka hapa.
Yaani huu ni mtihani kweli chango.
Nini?
Wallahi huu ni mtihani. Kwa sababu leo hii tupo katika janga la matatizo kama hili, unakaa unasema masiala.
Nafanya masiala wakati mimi nimekusha kushtukia. Wewe unaona kama huu mtihani fanya basi ufaulu peke yako.
Sawa, michongo ulinishawishi mwenyewe vizuri. Umenishawishi nikataka tufungue na nikafungua pale.
Mimi nishapata mawazo. Mimi mawazo nimepata wewe hapo kwa sababu wewe mtumbatu wewe unaniita mimi utumbatu wako kwa sababu unaona hii dili ya hela nataka upate hela peke yako. Hasa mimi nakwambia mimi jini wako simuogopi na mimi ndo mjomba wangu ndo mganga kwa taasisi wewe.
Hey. Halafu wewe hiyo jeuri unaongea wewe sasa hivi ni hatari.
Nini wewe chubami? So hivyo wewe si ndo nani umeniruhusu mimi nifungue kwa sababu unataka kunipindua.
Hey, lakini si umenishawishi mwenyewe. Umenitamanisha mwenyewe. Kwa nini tufungue hapa mimi ndio kwambia basi fungua tugawane hela hiyo.
Mama. Mama. Umekuja tena hapa.
Toba mama.
Mama.
Toba rabi mama yangu. Mie.
Nani?
Ni chuma hapa.
Toba rabi.
Wewe jini niachie
Na ni chuma.
Mama.
wewe.
Toba rabi.
Niachie.
Mama.